Hapa kwangu uniambia ati watu wanasema wanasema wanasema, nitakwambia wewe ni wa kwenda mbali. Ukiona unapigwa vita, unasekenywa, watu wanakupiga vita, yani kila kona, yani ati hakuna mtu anakutaka. Unajua kuna mmoja anakutaka. Na yeye haonekani na macho ya mwili. Yeye haonekani na hii macho. Sijui kama unamuelewa. Mesa hiyo. Si umemuelewa? Si unamuelewa? Huyo ndio nilikuwa naongea habari zake asubuhi. Na ndio naongea habari zake saa hii. Na kama hauna area, shida sana kumuelewa. Lakini huyo vile ninaona mimi ako upande wako sana. Kama angelikuwa upande wako, haungefika hapa. Umevuruta area umuelewe. Ati mo si mo ah. Huyo. Jina Bwana libarikiwe. Huyo ukielewa tu habari zake, utaenda mbali. Sema amen. Jina Bwana libarikiwe. Ukitaka kujua utafaulu. Sema amen. Hebu shikilia hapo useme mimi ni wa kwenda mbali. Shikilia hapo sema mimi ni wa kwenda mbali. Amen. Ninaona mkifaulu. Upande wa ndoa mkifaulu. Upande wa pesa. Angalia ukisema. Upande wa pesa naona ukifaulu. Hata nimeona ukiwa na kagari mzuri sana. Kanaenda wa. Kanaitwa kakutisha mashaitani. Unajua kuna kagari kakutisha mashaitani. Ako ni kale mtu anaendaga na speed ya 0. Hadi yako kusimamisha usikose kusimama. Teremsha kioo muulize. Sema nataka unipee lift, muulize. Oh, pole. Hapo nyuma kuna mtoto wangu, lakini shika hii 500 tukutane tao please. Nyinyi hamtaki hiyo. Mnataka hiyo? Ninasema kwa neno yake unabii, pokea. Pokea. Pokea.
Sema na moyo wangu mimi Bwana nina.
Je, ungependa kumwona mtumishi wa Mungu Pastor Thomas Wahome wa Helicopter of Christ? Umeshawahi kujiuliza ni kwa nini watu wengi kutoka matabaka mbalimbali na jinsia mbalimbali hutaka kumwona Pastor Thomas Wahome, wakitaka kushika mavazi yake huku wakitaka angalau tu kuzungumza naye? Usikubali kuhadithiwa, hata wewe pia unaweza kubook appointment yako ya kukutana na Pastor Thomas Wahome. Pastor Thomas Wahome atakuombea, na wakati akikuombea atakuita kwa majina yako, akutabirie huku akiwaita maadui wako wote kwa majina yao na nambari zao za simu. Njoo umuone mtu anayesema mambo na yanatendeka.
Jina lako ni nani? Manake inaonekana kuna watu wanakuendea, na hiyo ndio sababu unaumagwa na miguu na tumbo yako ya chini.
Eh, eh,
Na inaona ukisumbuka mawazo kwa sababu ya mtoto wa msichana.
eh.
Kitu gani alifanya?
Ameolewa na ndoa yake si vizuri.
Jina lake ni nani?
Anaitwa Syombua.
Nitamweka kwa maombi.
Eh, thank you.
Sawa sawa. Leo wakati nitakuwa ninakuombea, nitakutenganisha tu na hiyo roho ya watu waliokufa. Sawa sawa.
Amen.
Unapompea mtu kitu yako kurudishia inakuwa ni vigumu.
Hawarudishagi.
Eh?
Hawarudishagi.
Na kuna problem ambayo inakutesa kwa hema na kuumwa na uti wa mgongo, na inaona high blood pressure.
Eh, eh, eh,
Unaambiwa ni ugonjwa wa kurushiwa ili uhangaike na ukose njia.
eh.
Kwa nini unahurumia watoto wawili hivi?
Watoto wangu nawaombea sana.
Wako wapi?
Tuko na wao lakini huwa wanarushiwa mapepo.
Watoto wawili?
Watoto.
Nitawaombea.
Sawa.
Sawa sawa.
Amen. Amen.
Ingawa unaonekana kuna kitu utembea kwa mwili kama nyoka.
Na maspirit inanisumbua watubu.
Kama nini?
Maspirit inatembea watubu.
Kwa tumbo yako.
Kwa tumbo yangu.
Kwa tumbo yako.
Eh.
Nitakuombea saa hii.
Amen.
Sawa sawa. Wewe usikuwe na wasiwasi, naona miguu yako ilishukuliwa.
Amen.
Lakini yote Mungu atamaliza.
Amina.
Sister, habari yako? Kuna safari ulikuwa uende,
Ndio.
na nikaa kila wakati unapopanga mambo yako kienda kufaulu kuna kitu tokea, na wewe unaumwa na hapo.
Ndio.
Wewe unaumwa na hapo.
Mm.
Yeah?
Yeah.
Umetoka wapi?
Kwetu nyumbani ama wapi?
Yeah?
Nimetoka kanisani. Rongai.
Ametoka Rongai.
Akataka Mungu amtendee nini? Kwa vile anaonekana nikaa anasumbuka juu ya kitu aliyefanyiwa na mwanaume na ameshinda na kumsamehe.
Ndio.
Nini umefanyiwa?
Inaonekana hiyo kitu inasumbua roho yako.
Mambo mingi mbaya sana.
Yeah?
Mambo mingi mbaya.
Bwana ananiambia umsamehe na usahau ili uende kwenda mbele.
Sawa.
Sawa sawa? Ikaje roho yako ni mzito sana kwa ajili yake, lakini Mungu ananiambia umsamehe. Mungu ananiambia umsamehe.
Tamsamehe.
Sawa sawa? Ni Mungu anasema usinione mimi. Mungu anasema msamehe na usahau, sasa uangalie mbele. Naona mtu alienda na pesa zako.
Ndio.
Pesa ngapi?
Watu wengi sana.
Eh?
Ni watu wengi sana. Nikihesabu ni mingi hata siwezi jua sasa ni ngapi. Siwezi jua sasa ni ngapi.
Mungu anataka kukusaidia. Sawa sawa? Kuna baraka nyingine Mungu anataka kuleta kwa maisha yako.
Ndio.
Kwa hivyo msamehe huyo mwanaume na usahau. Kuna kitu Mungu anataka kufanyia.
Sawa.
Sawa sawa?
Sawa.
Kwa miaka miwili iliyopita ulikuwa unashikaga pesa mingi.
Tena.
Nini ilirudi ikafanyika? Maana naona hata ukija ulikuja wapea kasi, lakini ulikuwa na kasi.
Nilikuwa meenda Ruiru.
Sijajua ni nani, sijui kama ni bibi yangu, sijui kama ni mama yangu, sijui nani ananiendea bado mpaka sasa.
Lakini ulikuwa unashika pesa kama ngapi hivyo?
Mi ni engineer, so nafanya napata pesa mingi, ni 10,000 kwa siku.
10,000 kwa siku. Na kwa sasa
Nakaa kaa.
haupati kama vile ulivyokuwa unapata mbeleni. Umesikia vile nimesema nikiwa pale mbele, nimesema Mungu amenipea roho wa kufanya watu kuwa mabilionea. Wewe ni mmoja wao.
Amen.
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 Ikawaje kwa hii miaka mitatu napitia hali ngumu, Mungu ananionyesha ukifaulu.
Sana.
Sasa yes, nakuja na hujaokoka. Si ni kweli?
Kuna kitu inanitafuta.
Kuna kitu
Nataka kuokoka saa zingine na
unataka kuokoka? Kwa hivyo kama unataka kuokoka, kwa hivyo haujaokoka. Ama hapo.
Ndio.
bado.
Yes, Mungu anataka kuokoe.
Amen.
Sasa yes, habari yako. Na yes, naambiwa kuna kisukusuku ambaye kinakusumbua hata ukitembea na njia.
Hata saa hii niko na shida sana ya mgongo.
Yes, wapi mke?
Yuko hapo.
Wapi hapo?
Tuwe.
Okay. Na mgongo inasumbua?
Sana.
Okay. Tutaomba na wewe.
Amen.
Sawa sawa sawa. Okay. Kila kwa nini wewe upiga duru usiku?
Kuna kitu huwa inanisumbua.
Eh? Nini hiyo?
Siwezi nikajua, lakini huwa naota vitu nyingi sana.
Eh?
Huwa naota vitu nyingi sana.
Wewe umetoka wapi?
Nakaa Mwiki lakini natoka Bungoma.
Okay. Usai kuambia unapigaga duru?
Ndio.
Nani alikwambia?
Mwenye tulikuwa tunalala naye sister yangu ndiye aliniambia.
Akakwambia usiku unaamka unapiga duru.
Yeah.
Mama yuko wapi msasi?
Ako Bungoma, hata ni mgonjwa. Tuliongea naye jana akasema ana severe pain kwa tumbo na mgongo.
Yes.
Yeah.
Nitamwambia apone.
Amen.
Sawa sawa.
Yes.
Lakini nataka nikuombee, manake inaonekana ni roho ulirushiwa. Ile sababu kila wakati tumbo inakuuma na uko na problem ya kukata miguu.
Ndio. Kabisa.
Na kila mahali ambao unaenda watu huanza kukushukia tu hivyo bure.
Amen. Kweli.
Eh?
Ni kweli.
Wewe ufikiria ni kwa nini watu hukushukia?
Huwa nashindwa hata la kusema.
Eh?
Siwezi nikajua ni nini.
Nitakuombea, ni pepo umerushiwa. Hata yule alikurushia, si ni yule? Unataka nimwambiaje na si yule mama. Unataka nimwambiaje huyo mtu? Manake unahesabiwa mabwana wanaume watatu.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Wakosa mlifanya nini?
Tulikosana tu hivyo.
Eh?
Tulikosana tu hivyo.
Kama asma. Nani wako na huyu?
Ni mimi tuko na yeye.
Kwa nini watu hutaka utajia ukimwi? Hata wewe mara mingi unafikiria ukimwi na ukimwi, lakini hauna ukimwi. Wapi msana? Kuna kitu ukushika usiku ni kama asma, na hii ndio sababu uko na roho ya kusahau sahau na kuumwa na miguu yako huku.
Ah. Ah. Ah.
Ndoto zingine unaota ukikimbizwa.
Ah.
Nani ukibisa wewe?
Sionangi mtu mwenye ananikimbiza.
Unapokibiswa wewe ufanya nini?
Nakimbianga saa ingine naomba, nasikianga kama kitu imenishika hapa kwa shingo. Siwezi hata toa sauti. Siwezi toa sauti yoyote nikijaribu kuomba usiku.
Usiku ama mchana? Ukilala unaota unakibiswa, kitu inakuja tena na kushika na kunyonga. Kama nini?
Sijui.
Jina lako ni nani?
Miriam.
Miriam. Piga magoti hapo jiope. Yes. Naona ukisumbuka juu ya kasi, na nikaa unapoanza jambo huwa unawasha ikiwa katikati, na unasumbuliwa na problem ya kuhemahema na kuumwa na miguu kule chini.
Ndio, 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 hata huko
Shida hii ya miguu naona imeshika watu watatu katika familia yenu.
sina habari hiyo.
Gari ni ya nani? Gari.
Yenye ilikuwa ya kampuni.
Yes.
Ni kampuni yenye nilikuwa nafanyia kitambo.
Kwa sasa unafanyaje?
Sasa sina hiyo.
Una hiyo. Mungu ataka kubariki.
Asante, asante.
Sawa sawa. Ikaje inaonekana ukiamka unasikia kuchoka
Ndio,
na kusikia mashaka kama iko na fupi, na jambo lingine, issue nyingine na kusumbua ni kuhusu mke.
ndio.
Wapi mke wako?
Iko kwa nyumba.
Shida ni nini? Naona mafutano.
Yeye yuko hivyo tu. Yeye anakuanga hivyo.
Shida ni nini?
Okay,
Sema tu, sema tu, sema.
okay, anakuanga na maneno mingi tu.
Problem gani uko nayo hapo?
Nilifanyiwa operation kwa nilikuwa na shida, nikafanyiwa operation kwa matako.
Yes.
Saa wakati ilianza kupona, haikupona vizuri. So bado haijapona vizuri.
Bado haijapona vizuri. Ni kurogwa umerogwa.
Ndio,
Hiyo ndio sababu hata saa zingine ukitembea na jua unasikia kama watu wanakuongelesha, ukiangalia hauoni ni nani.
ndio, ndio.
Bwana anataka kuponya na kuondoa shida zote ulizonazo kwa maisha yako.
Asante, asante.
Sawa sawa. Kila mmoja inue mkono wake. Jina lako ni nani?
Naitwa Bernard Otieno.
Bernard nani? Otieno. Nini unasikia hapa?
Naisikia uchungu kidogo.
Uje siku ya Jumanne unione.
Asante.
Sawa sawa?
Sawa sawa.
Yes.
Kijiko adui yako alitumia kuchotea kitu kibaya naye,